Mkutano wa 45 wa wakuu wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC umeanza Agosti 4, 2025 jijini Antananarivo, Madagascar, na kikao cha wataalam cha maafisa waandamizi cha kupitia utekelezaji wa mpango mkakati elekezi wa maendeleo ya kikanda 2030. Tanzania inashiriki kikao hicho muhimu kwa maendeleo ya kikanda huku ujumbe wake katika kikao hicho ukiongozwa na mkurugenzi wa kikanda katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Bi Tahla Waziri. Akifungua kikao hicho, katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Biashara za Kimataifa wa Zimbabwe, Balozi Albert Chimbindi, amesema lengo la kikao hicho ni kufanya tathmini ya utekelezaji wa mpango wa RESPD ili kujua hatua iliyofikiwa na kubaini vikwazo vinavyokwamisha utekelezaji wake na kuvitafutia ufumbuzi wa pamoja. Amesema licha ya taarifa mbalimbali kuonesha kuwa mpango huo unapata mafanikio, lakini bado jitihada za pamoja baina ya nchi wanachama zinahitajika ili kuharakisha utekelezaji wa mpango huo ambao umebakisha miaka michache ili ukamilike. Nchi wanachama wa SADC ziongeze jitihada za pamoja kuongeza kasi ya utekelezaji wa miradi ya miundombinu na kufanya biashara baina yao ambayo hadi sasa licha ya takwimu kuonesha imeongezeka, lakini sio katika kiwango kinachoridhisha, Balozi Chimbindi aliongeza. Naye naibu katibu mtendaji wa SADC anayeshughulikia ushirikiano wa kikanda Bi Agnes Ntumba alisisitiza umuhimu wa nchi wanachama kubuni njia endelevu za kutafuta fedha kwa ajili ya kugharamia utekelezaji wa mpango huo. Amesema kuna haja ya kujifunza namna ya jumuiya nyingine za kikanda zinavyopata fedha na kutekeleza mipango yao ya maendeleo na kutolea mfano ECOWAS kuwa ina mpango mzuri na endelevu wa kutafuta rasilimali na kuendeleza miradi yao. Mkutano huo utahitimishwa kwa mkutano wa wakuu wa nchi wa SADC utakaoanza Agosti 17, 2025 ambapo Tanzania itashiriki kikamilifu katika ngazi zote za mikutano hiyo. Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.